Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali linasema, je, kutumia dawa za ugonjwa wa pumu ambazo ni za kupuliza katika kinywa inaharibu funga mchana wa Ramadhani? Dawa hizi nafikiri wapo wengi wagonjwa ambao wanazitumia ambazo ni za kupuliza. Mgonjwa wa pumu anakuwa anafungua kinywa chake halafu anaipuliza ile dawa katika kinywa chake, na inakuwa inatoka kama punzi fulani au upepo fulani unaingia katika kinywa chake. Wanazuoni wametofautiana katika hili. Wako walosema ya kwamba ile inafunguzisha kwa sababu ndani ya kile kichupa ambacho anapulizia mnakuwa mna dawa, na kwamba ile dawa anapopuliza katika kinywa inafika tumboni, inafika tumboni. Kwa hiyo anakuwa kashaingiza kitu katika tumbo lake, na kwa hivyo anafunguza. Lakini wapo wanazuoni pia walosema ya kwamba haifunguzishi, na ndiyo wengi zaidi wamesema ya kwamba kinachotoka kwanza ni asilimia ndogo, ni kama upepo fulani au punzi fulani, na kwamba kitu kile kinachotoka na kuingia katika kinywa hakifiki tumboni. Hakuna uthibitisho wa kitabibu wa kwamba kinafika mpaka tumboni, bali kile kinapoelekea kinaelekea katika mishipa ya upumuaji au njia za upumuaji, ili yule mgonjwa wa pumu apate nafuu. Kwa hiyo dawa ile haihusiani na kwenda tumboni kabisa. Kwanza kinachotoka katika dawa ile ni kitu kidogo kabisa, ni kama punzi fulani tu tayari, na kwamba kile kinachotoka kinapoingia katika kinywa basi hakifiki tumboni. Hakuna uthibitisho wa kitabibu kwamba kinafika mpaka tumboni, bali kile malengo yake ni kuelekea katika njia za upumuaji na kuelekea katika mishipa ya upumuaji ili yule mgonjwa apate nafuu. Wakasema kwa hiyo inafaa kutumia mchana wa Ramadhani. Mpenzi mtazamaji, kwa ufupisho tunasema haya yafuatayo. Ikiwa mgonjwa ana uwezo wa kuepuka kutumia dawa ile mchana wa Ramadhani, basi anatakiwa atumie usiku baada ya kufutari na asitumie mchana. Madamu ana uwezo wa kusubiri mpaka usiku kutumia, basi atumie usiku na ajiepushe kutumia mchana. Lakini ikiwa mgonjwa huyo hawezi kukaa na kusubiria mpaka usiku, basi hapo na atumie mchana na aendelee na funga kama wanavyofunga wengine. Atumie dawa ile na aendelee na funga yake, asifunguze, na Allah subhanahu wa ta'ala atamtakabalia. Na kama tulivyosema, kikundi kikubwa cha wanazuoni wanaruhusu jambo hili kwa vile haijathibiti kiutabibu kwamba ule upepo au punzi inayotoka katika ile dawa wakati mtu anapopuliza inafika tumboni. Jambo jingine, endapo mtu huyo ambaye katumia dawa ile mchana, ikiwa ni tajiri, ana uwezo wa kutoa fidia. Kama ana uwezo wa kutoa fidia, basi ni vizuri, na sio lazima, ni vizuri kama atatoa fidia kwa kila siku ambayo katumia dawa ile maskini mmoja, atamlisha maskini mmoja ili akusanye baina ya fidia na baina ya kufunga. Iwe siku ile kafunga kama kawaida, hafunguzi, anatumia tu ile dawa, na ikimaliza Ramadhani anatoa fidia, anamlisha maskini kwa kila siku ambayo alitumia dawa ile mwezi wa Ramadhani. Kama hawezi, basi Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake, na funga yake itakubaliwa biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.